Iran inaendelea kujiimarisha zaidi kisilaha kwa kile ambacho kinaendelea uhasama wake na Israel. Kuna hii ripoti ambayo inadai kwamba hivi karibuni Iran inatarajia kupokea ama kupata ndege zake za kijeshi za Kirusi ambazo zinaitwa Su-35 Flanker E-Fighter Jets, ambazo mara nyingi zimekuwa zikifananishwa sana na F-16 Fighting Falcons za Kimarekani. Sasa niko hapa na Ali Masubi ambaye anatuelezea kwa undani zaidi kuhusiana na ripoti hizi za Iran kuimarisha silaha zake za anga.
Nchini Iran napo kwa muda mrefu sana walikuwa wanahitaji kununua ndege za Russia za Sukhoi, yani Sukhoi 35 Su-35, lakini kukawa kuna changamoto baada ya vita vya Russia kuwa vinaendelea, Russia akawa katolewa kwenye mfumo wa malipo, lakini pia kukawa kuna Russia mwenyewe akawa anapambana pia na uzalishaji kwa ajili ya vita. Kwa hiyo kukawa kuna changamoto, lile dili kidogo likawa limesita, lakini juzi juzi baada ya kuwa kuna sintofahamu na tafrani kati yao na Israeli, Iran wakawa wamepelekea tena hili jambo kuliongelea na kulikumbushia kwa nguvu zote kwa Urusi. Kwa hiyo kukawa kuna taarifa zimetoka zinasema kwamba Iran atapokea ndege hizi ambazo ndege hizi zinasifika ni ndege daraja la tano, yani ndege daraja la tano ambazo ndio ndege nyingi sasa hivi za kiwango za juu zinakuwa daraja la tano, ambazo ndege hizi zinawianishwa na ndege za F-16 za Marekani. Kwa hiyo ni ndege ambazo kama Iran, jeshi la anga la Iran likizipata kwa wazoefu wa mambo ya medani za kivita wanaelewa kwamba ni ndege ambazo ni nzuri sana, ndege ambazo ni nzuri sana
Okay. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama Iran ikipata hizi ndege, mara nyingi tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na namna ambavyo Israel ilivyo bora katika vita vya katika anga, kwa maana na ndege nyingi na Marekani mshirika wake amekuwa akimsaidia.
katika anga kweli.
Unadhani kwa namna moja au nyingine anajiboresha zaidi pia, ikitokea kupigana angani atakuwa na walau na uwezo kiasi?
Kwenye swala la kuimarisha jeshi la anga, kusema ukweli, Iran kama Iran bado ana kazi. Anaweza akawa na uimara mkubwa sana kwenye makombora. Anaweza akawa labda sasa hivi anavyosukumia huu mpango wake wa nyuklia, ambapo kuna mbunge kwa habari mpya, kuna mbunge amegusia kama kwamba kunawezekana kukawa kuna jaribio la nyuklia, wakafanya jaribio la bomu la nyuklia. Kwa hiyo kuna tetesi hizo. Kwa hiyo katika kipindi cha hivi karibuni Iran kama Iran, tukisema tumwangalie kwenye jeshi la anga, kusema ukweli bado ana kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu mwenzie Israeli hajaanza leo, ameanza miaka mingi sana nyuma huku, ameanza miaka mingi sana. Lakini tukiangalia jeshi la Iran, sawa, ana ndege nyingi, lakini ndege zake ni ndege ambazo zilinunuliwa nyuma ya mwaka 1979, kipindi ambacho walikuwa na mahusiano mazuri na Marekani. Na ni ndege ambazo ni za zamani sana. Lakini baada ya hapo sasa wakawa na mahusiano mabovu na Marekani. Kwa hiyo tangu muda huo mpaka muda huu, ina maana jeshi lao hawakuliimarisha sana, na imekuwa ngumu sana kwao kufanya manunuzi ya ndege. Kwa hiyo hapo ndo ikawa tatizo. Lakini pia tatizo lilofanya pia nadhani vita vya hivi hizi ndege pia zinazosemwa sasa hivi kutoku kuja kipindi kile kwa nchi ya Iran pia ilikuwa ni vita vile, lakini pia kukawa kuna changamoto aliyokuwa nayo Mrusi ambao nilikuwa ni kufanya biashara na mataifa mengine, kwamba wameshatolewa kwenye mfumo wa malipo wa SWIFT ambao unawezesha kufanya malipo ambayo yanakuwa kwa kiasi kikubwa yanafanyika kwa mfumo wa pesa za Kimarekani, I mean dola za Kimarekani. Sasa anapokuwa katolewa vile, ina maana kikwazo kikubwa kitakuwa wangefanyaje biashara. Lakini hili ndio maana India pia walikuwa wanataka ndege kama hizo, lakini ikashindikana kwa sababu ya sawa, tunataka ndege lakini tunafanya mabadilishano kwa mfumo gani wa malipo. Lakini katika siku za hivi karibuni kumekuwepo kuna inasemekana kwamba Russia anatumia dhahabu kufanya malipo, na Russia ni moja ya nchi zenye uzalishaji mkubwa sana wa dhahabu duniani. Kwa hiyo sasa hata lile dili la droni zile zaidi ya 9,000 ambazo tunaziona Russia anazitumia Ukraine, inasemekana pia hizi dili lile kilichowezekana manunuzi yalifanyika kwa mfumo wa dhahabu. Mbali na hilo dili pia Iran pia inasemekana pia katika hizi ndege pia anaweza akachukua na mfumo ule wa kutungua makombora, japokuwa wanawake pia akaongezea na mfumo wa Urusi ambao ni wa S400. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunasubiria tulione.
Umetaja mifumo hii, nadhani ni kuhamisha kidogo. Kuna huu mfumo wa S-400 na mfumo wa S-300, si ndio?
Ndio.
Tofauti yake ni nini?
Tofauti ya S300 na S400 ni ubora. Ni ubora kwa sababu sasa ukiangalia ni ubora kwa sababu gani? Ukiangalia S300 ni mfumo ambao umekuwa unatumika nyuma sana. Unatumika nyuma sana, lakini ukiangalia S400 ni mfumo ambao ni bora sana kiasi kwamba ulipelekea Uturuki ambao ni nchi ya NATO imeununua hii, na jambo ambalo lilifanya Marekani wamseme sana Uturuki, japokuwa ni memba wa NATO, lakini kama tunavyofahamu sometimes Uturuki wamekuwa wanavutana vutana na Marekani. Baada ya kuwa wamechukua mfumo wa S400 na Marekani wanajua ni mzuri, Uturuki alikuwa anataka anunue ndege za Kimarekani hizi za F-35 ambazo zilizuiliwa baada ya muda sana, lakini juzi juzi hapa baada ya kuwa amepitisha Sweden na Finland wawe memba wa NATO, maana yeye ndio alikuwa anazuia, basi lile dili nalo likawa limepitishwa yeye aweze kupata zile ndege. Lakini kuna mbunge aliwahi kutoa wazo kwamba kama tutampatia, tumwekee kigezo kwamba atuuzie na ile S400. Kwa nini? Na maana walitaka waiangalie, kwa sababu tukubali tukatae kwamba Mrusi ana teknolojia kubwa sana ambayo inatoka way back, yani nyuma huko kwenye kipindi cha Usovieti, ambazo ni teknolojia kubwa, ndo tunaona hayo makombora makubwa kama Sarmat, unaona makombora lile la nuclear kubwa kuliko yote la Tsar. Alirithi nuclear nyingi sana ambao ndo wanaongoza kwa nuclear arsenal. Wana makombora, wana ndege hizi Sukhoi. Maendeleo yake ukiatrace yanaanzia miaka ya 70 huko kipindi cha Usovieti, walikuwa na wanasayansi wakubwa sana ambao wamewezesha kufikia hapa mpaka leo. Wana makombora pia kama haya hypersonic ambayo hayazuiliki na yana kasi sana. Kwa hiyo hiyo ni S400, lakini pia kwa sasa hivi Urusi wamekuwa wanamafanya maendeleo ya mfumo mwingine, nadhani unaingia muda sio mrefu kwenye vita vya Ukraine kufanyiwa majaribio ambao unaitwa S500 Prometheus, ambao unasemekana ni mfumo bora ambao ndo unaoweza kutungua kombora la hypersonic. Tukumbuke kwamba makombora ya hypersonic ni makombora ambayo hayawezi kutunguliwa na mfumo wowote ule duniani. Na haya si maneno yangu, ni maneno ya Putin mwaka 2018 wakati anatangaza silaha walizokuwa nazo. Kwa mara ya kwanza akatangaza kwamba Urusi imegundua kombora la Kinzhal KH-22 ambalo kombora hilo haliwezi kuzuiliwa na mfumo wowote, ambalo linakimbia kasi zaidi ya mara 5. Wenyewe wanasema Mach 10, linaweza likafikia spidi mpaka Mach 10. Kama nilivyosema, haliwezi kuzuiliwa na kombora lolote, lakini lina high maneuverability, yani uwezo wa kukwepa na nini, lina fly low, ina maana linaepuka radar detection, kugunduliwa na rada. Kwa hiyo alitangaza hiyo mwaka 2018, lakini sasa wao kama wao ndo wamedevelop mfumo wa S500. Kwa hiyo Russia mifumo yake ya ulinzi ndo kama ulivyosema S300, S400, inakuja S500 ambayo ndo hii inategemewa ianze kuingia. Lakini kwa upande wa Marekani wao wanatumia ndo hizi Patriot defense sana ambayo tunaziona wamempelekea Ukraine. Sio mbaya na zenyewe kama yani mataifa makubwa pia zinaonesha ufanisi wake, zinajitahidi kwa kulinda anga.
So kwa lugha rahisi kabisa, S-300, S-400, S-500 ni kama iPhone 13, 14, 15, ni kama tu versions zinazoboreshwa.
Ndio, ina maana kila kimoja kinakuwa kina ubora wake, lakini hii S500 kama inaingia in combat, yaani vitani, kusema kweli itakuwa ni one of the best air defenses, na sidhani kama kutakuwa kuna mlinganisho wake kwa sasa hivi. Nimekutajia ndege hiyo Sukhoi 35 inayotengenezwa na kampuni ya Sukhoi, lakini mbali na hiyo S-35 kuna Su-57 ya juu yake zaidi. Kwa hiyo ni mifumo ambayo wenzetu wameitengeneza mizuri sana ya uzalishaji wao wenyewe wa silaha ambayo inawafanya watengeneze silaha zenye ubora na viwango vya hali za juu.
Ndio siku ile tulipozungumza ukasema kwamba S-400 gharama yake ni kiasi gani?
Zaidi ya dola milioni 800. Lakini kama ukichukua na makombora yake ya reserve inafikia zaidi ya dola bilioni 1.4.
Na ni mfumo ambao kwa faida ya wasikilizaji, amini wafuatiliaji wetu ambao wamekuwa wanatufuatilia mambo ya kimataifa, ni mfumo ambao unakuja na unit zaidi ya 6, ambao kunakuwa kuna gari ambalo hilo gari linakuwa lina launcher, yani ile lina sehemu za kutoa makombora. Hii inaongelea ndio hiyo S-400 inakuwa ina launcher ya sehemu za kutoa makombora. Lakini pia mbali na hapo kunakuwepo kuna detection unit, yani rada zake zinakuwa za aina kama tatu, ambayo ina detect threats zinazokuja juu ukanda wa mbali, ina detect ukanda wa kati. Kuna sometimes vitu vingine kama makombora ya cruise yanakuja chini chini, kwa hiyo lazima kuwe kuna rada ambao maalum kwa kudetect ukanda wa chini, labda pia sometimes drone pia zinakuja chini chini. Lakini pia unit nyingine sasa ni control unit, ambayo control unit kunakuwa kuna gari tena lina mtu, lina mitambo, ile kompyuta ambayo inafanya mahesabu. Inafanya mahesabu ya umbali wa ile kombora linakuja kwa kasi gani, linakuja kwa spidi gani, ili liamuru sasa ule mfumo wa kushambulia uweze kushambulia kwa kasi gani na kuepusha hiyo hatari.
Get in the know, come on and get